Watu wengi humu nchini wanazidi kujihusisha na ukulima wa mifugo aina mbalimbali kama vile ufugaji wa kuku na mbuzi. Kutana naye Lawrence Karanja, mkazi wa mtaa wa White House unaopatikana kwenye kaunti ya Nakuru, mkulima maarufu aliyebobea katika sekta ya kilimo cha mboga na vilevile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kwa hayo na mengine zaidi, mwanahabari mwenza Jotham San ametuandalia mengi zaidi kwenye makala ya kilimo nchini.
Kutana naye Lawrence Karanja, mkazi wa mtaa wa White House unaopatikana kwenye kaunti ya Nakuru, mkulima maarufu aliyebobea katika sekta ya kilimo cha mboga na vilevile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Hao ni wale ng'ombe wa kukamua, so ndio wamelala hapo. Hapo ndipo huwa wanalala. Wakati wa kukula wanamwagiwa chakula hapa, wakikula wakimaliza wanaenda kulala. Wakati wa kukamuliwa wanakuja hapa, hapa ndipo unakamua. So that is how wameka, and the same is repeated the other side. Na the other side ukiangalia it's the same chumvi ilikuwa tumehang, unaona yule ana namba. Hiyo ndio, that's how they do it. Haya, chumvi pia tunaweka the other side. Kuja hapa, this one is a maternity. Sasa wale wako sasa kama huyu ana sasa, Zafani, hebu mwamshe. Ako karibu kujifungua either today or tomorrow. That side pale hapa ni we use it like an isolation room. Wale ambao kama ni mgonjwa anatolewa na kaa pande hii so that infect wengine. So basically that is how we operate.
Kwa mkulima yote ni sharti kuzingatia mikakati rasmi anapofuga ng'ombe wa maziwa. Cha kushangaza ni kwamba kwake Lawrence Karanja ameweza kuwatenganisha kwa kuwaweka ng'ombe wake katika viwango tofauti na hata kumpa kila ng'ombe jina.
Tumefanya ile kitu inaitwa zero grazing, such that huwa hawatoki hapa, wanakulia hapa, wanalala pale. Kama ni sasa ni hapa, unaona pale wako hapo ndipo wanalalia, hapa ndio wanakulia chakula, chumvi hapa na maji wanakunywa pale. Kwa hivyo hawa ng'ombe wana operate within this area. The other side tuko na wale wazima ambao wale wanakamuliwa, na some kuna wanakamuliwa na pia kuna wale tunasema wako dry. Kwa hivyo huwa tuna supply maziwa hapa mjini Nakuru kwa hoteli tofauti tofauti na pia kwa watu binafsi ambao wametupatia order.
Lawrence ameweza kuajiri baadhi ya wafanyakazi na ambao kila mmoja anaitambua kazi anayopasa kuifanya kwa siku, baadhi yao wakiwa ni madaktari wa mifugo wanaowahudumia mifugo hao wakati ambapo wanahitaji matibabu.
Nimekuta huyo anaitwa Zefania ndiye huwa anafanya hapa, na huyo ni daktari anaitwa Ngugi. Tulikuwa tunazifanya labeling, kuziweka alama kwa masikio so that ukiangalia unajua huyo ni yupi, naona huyo anaitwa fulani. So ukirudi kwa file utakuta alizaliwa lini, alizaliwa, badala ya kuja kuniambia yule anaitwa, so unaangalia jina yake na rekodi zake.
Na mimi huwa ni daktari ya ng'ombe pande hii ya Nakuru. Na operate Nakuru and environs, mambo ya matibabu na pia kupatia mbegu kwa njia ya mpira, yani artificial insemination.
Hii kazi ya udaktari umeifanya kwa kipindi cha miaka mingapi?
Nimeanza kazi 2003, kwa hivyo hiyo ni miaka kama 10 na almost 16 hapo.
Mara mingi unakuta ng'ombe akikufa ama ng'ombe ni mgonjwa, wananchi wanachinja na wanakula hiyo nyama.
Yeah.
Hiyo sheria inakubalika ama?
It's against the ethics za madaktari. Juu kuna zile ethics, kuna vile hata ukitoka kwa shule kuna ile kiapo umepewa. Haifai.
Ng'ombe hao hukamuliwa mara tatu kwa siku kulingana na nilivyoarifiwa, hali ambayo ni tofauti na ng'ombe wengine wanaokamuliwa mara mbili na hata mara moja kwa siku.
Ng'ombe Ikizaa mara ya kwanza ina reduce maziwa, ikienda ikiongeza. Wakati wa kwanza tunakamua maziwa kidogo, ikinaenda inaenda tunaongeza. Sana sana ng'ombe yetu inaanzia asubuhi, kama kukamua asubuhi nakamua kama lita 12, mchana kama lita 7 5, kuanzia 5 ng'ombe. Unajua kuna wale ng'ombe zingine wale wamesapiwa wameelekea kutry, so hao ndio wana reduce maziwa.
Hapa tuko na ng'ombe na wale ambao ni wa kukamuliwa kama 20, na pia tuko na hawa ndama ambao wamezaliwa hapa wote, hawa wote wamezaliwa hapa ni kama pia 20.
Ndama akizaliwa tunawatenga, kitu ya kwanza juu wananyonya maziwa, unawaweka mahali kando, ndio at least wanakuwa wanapatiwa maziwa pale. Pia wakienda wakikuwa kama kutoka miezi tuseme 2, tunaandamanisha pia na vitu tunaita calf pellets, maziwa na calf pellet kutoka mwezi moja mpaka miezi 2. As long as huyu ndama ameanza kukula, that means ameanza kusiaga ile chakula.
Ng'ombe anafaa kukamuliwa kwa kipindi kipi baada ya kuzaa?
Inakamuliwa tu kuanzia saa hiyo immediately ikikamuliwa, tunapea ndama. Tupee ndama ikiwa inanyonya, tunapea, tunatoa, tunaenda kulisha naye ndama. Hatupeangi ndama inyonye mama yake.
Tofauti na kazi ya ufugaji wa ng'ombe, Lawrence anazidi kubobea vilevile katika taaluma yake aliyoisomea kutoka chuo kikuu cha Moi. Wakati huo Lawrence alisomea taaluma ya sheria na baadaye alipata kazi katika kampuni ya mawakili ya Mirugi Kariuki iliyo na makao makuu mjini Nakuru.
Beyond mimi kuwa wakili, pia mimi ni mkulima wa ng'ombe wa maziwa, na sasa hapa tuko kwa hiyo shamba ambayo iko hapa Kiti, sehemu ya White House. Ukielekea Nyahururu, barabara ya Nyahururu, ufike hapo Kiti, utatani kama unaenda Nyamaroto utakuta hiyo shamba iko hapo.
Kwake Lawrence Karanja anazidi kuwarai Wakenya wa tabaka mbalimbali kukumbatia kilimo cha ng'ombe hao wa maziwa, kwani ni ng'ombe wanaompa mkulima pato la kila siku. Jotham San, MBCI, makala ya kilimo nchini kutoka kaunti ya Nakuru.